Na mpenzi mtazamaji wa Jugo Media, Injili Kiganjani Mwako, ni Jumanne nyingine tena tukiwa bado tunaendelea na shangwe za Pasaka. Nikupe hongera wewe ambaye umefanikiwa kuiona sikukuu ya Pasaka vema ukiwa mwenye afya njema. Basi uendelee kumwomba Mwenyezi Mungu ili aweze kukudumisha katika hiyo afya, ili uendelee kumtumikia yeye katika majukumu ambayo amekujalia. Lakini pole ndugu zetu walio wagonjwa ambao wako mahospitalini na majumbani, tunawaombea neema na baraka za Mwenyezi Mungu na uponyaji kwa maombezi ya mama yetu Mama Bikira Maria, waweze kupona ili waweze kuendelea vema na majukumu yao ya ujenzi wa taifa takatifu la Mungu. Nikukaribishe moja kwa moja kufuatilia na kushiriki katika kipindi chetu pendwa kabisa cha Maisha na Muziki. Na siku hii ya leo nimekuletea surprise kubwa mpenzi mtazamaji, ambayo bila shaka utaifurahia na bila shaka utafurahi pamoja nami kupitia surprise hiyo ambayo nimekuletea. Kaa hapo hapo kando ya skrini mwako, usiondoke ili ujue ni surprise gani ambayo nimekuandalia. Leo tumetembelewa na mgeni wa maana kabisa, mgeni ambaye amejichotea umaarufu mkubwa kabisa katika muziki wa kanisa Katoliki kwa kuwa na wimbo bora kabisa, wimbo wa miito ambao mimi tangu nimeanza nimekuwa mtu mzima, nimepata ufahamu tangu nimeanza kuhudhuria katika maadhimisho mbalimbali ya madaraja takatifu na nadhiri, huo wimbo haujawahi kosa kupigwa katika maadhimisho hayo. Ni wimbo gani huo mpenzi mtazamaji? Utakwenda kufahamu hapa, au nikupe kionjo kidogo. Unaofahamu ule wimbo unaimbwa Nasikia Bwana unaniita, nichague mimi, nitakase uovu wangu, nichague mimi, niwe wako, niwachunge kondoo wako. Mwamba tuko naye hapa katika kipindi chetu siku hii ya leo. Basi tujiunge pamoja naye tuweze kufahamu historia yake ya kimuziki na huo wimbo alitunga katika mazingira gani na nyimbo nyingine ambazo ametunga, tushirikishe hapa historia ya maisha yake ya kimuziki na maisha yake kwa ujumla. Mwalimu, karibu sana katika kipindi chetu.
Asante ndugu mtangazaji.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Karibu sana sana sana.
Nashukuru sana.
Nimwambie watazamaji mwamba huyo hapa. Haya, mwamba mwenyewe ni huyo hapa. Wengi wanajiuliza ni nani huyo? Ni nani ambaye ametunga huo wimbo wa miito mitakatifu ambao unasikika kweli kwenye maadhimisho ambayo mapadri wanapewa madaraja au masista wanaweka nadhiri. Mwalimu, hongera sana kwa huo wimbo mzuri.
Tunamshukuru Mungu kwa vipaji vyake.
Na kabla tujafika huko mbele, tuweze kufahamu historia yako. Wewe ni nani, umezaliwa wapi, unafanya kazi wapi, unaishi wapi, maisha ya familia na maisha mengine ambayo ungependa kutushirikisha. Karibu.
Okay. Mimi naitwa Erick Lucas Mkude, ama wakati mwingine napenda kutumia jina la Maumba katika nyimbo zangu kwa sababu ni jina la babu yangu. Mkude ni jina langu, sio la babu yangu. Kwa hiyo mara nyingi natumia majina hayo. Mimi ni mzaliwa wa Morogoro, ni Mluguru kama jina langu ambalo linajitambulisha hapo. Na nyumbani kwetu ni Mgeta, Morogoro. Na kwa sasa hivi ninafanya kazi katika shirika la Mzinga na kikosi cha jeshi Mazao. Kwa hiyo kwa kifupi ni hivyo.
Mwalimu, hongera sana. Maisha ya familia, naona pete pale mkononi au ni
Asante sana. Nimepata sakramenti ya ndoa na nina watoto watatu.
Okay, hongera sana mwalimu.
Yes.
Hongera sana. Kwanza nikupe hongera pia kwa wimbo huo mzuri ambao umeutunga, ambao unatusaidia sana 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 katika maadhimisho hayo ya daraja takatifu la upadri na nadhiri za daima kwa ndugu zetu masista. Mwalimu, hongera sana.
Asante sana, tumshukuru Mungu, yeye atukuzwe na sisi tutakatifuzwe.
Amina, amina. Hem, tushirikishe historia yako ya muziki ilianzia wapi?
Mziki kiasili, mimi ni kipaji changu tangu niko shule ya msingi nilikuwa naimba kwenye mambo ya umitashumta kipindi hicho, lakini umiseta. Baadaye nilipata nafasi ya kujiunga na seminari ya Mtakatifu Petro, nikakutana hiyo bahati kwamba kuna mziki unafundishwa sasa ule wenyewe kabisa ambao tunaita notation.
Kumbe umesoma na seminari kabisa.
Yes, nimesoma St. Peters.
Ndio, tupe hiyo story, ndio.
Pale seminari nimesoma kwa muda wa miaka 6. Na pale ndo tukaanza kufundishwa mziki actually mkiwa kuanzia form 1 mnaanza kufundishwa mziki. Inakuwa ni theory, baadaye mnaenda kwenye practical, lakini palikuwa na masharti kadhaa ili uweze kujifunza mziki. Walikuwa wanasema lazima kwanza ujiweze darasani, vinginevyo huruhusiwi kwa sababu ilikuwa ni option. Lakini namshukuru Mungu mimi nilikuwa najiweza hivyo, kwa nilikuwa nafanya mziki kama option, lakini masomo ya kawaida nilikuwa nafanya kama ilivyo kawaida. Baada ya kutoka pale nilipojiunga na kipindi hicho inaitwa Salvatoria Institute of Philosophy and Theology, niliingia pale kusoma philosophy.
Wapi hapo?
Sasa hivi kinaitwa Jordan au Jordan University College, JUCO.
University. Okay, hiki hapa au juko.
Hiki cha Morogoro hapa. Yes, yes.
Okay, ndio umesoma pale.
Pale nimesoma kwa miaka 3 philosophy.
Baada ya pale kwa kushirikiana na mlezi wangu wa kiroho ilionekana kwamba niende chuo kikuu kwanza. Nikasema nikipata wito bado nitaendelea kurudi tena.
Kwa ila lengo lilikuwa ni wito, lengo lilikuwa ni kuingia upadri.
Na ndio maana ya kutunga ule wimbo.
Ah, kwa hiyo ikawaje tena sasa? Umetoka umesoma miezi amini miaka 6 pale St. Peter, si ndio?
St. Peter's miaka 6, yes.
Ya kwa maana kuanzia pre form 1 mpaka form 6.
Pre form 1 mpaka form 6, yes.
Ah, baada ya hapo kuamua kuendelea kwanza kwenda malezi.
Baada ya hapo nilikuwa na dilema niende chuo kikuu cha kawaida au niendelee kwanza na falsafa, kwa sababu bado nilikuwa ule wito ulikuwa bado umo ndani ya moyo wangu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikaona kwamba kwa sababu bado pale wanatoa degree, ukifaulu vizuri unafanya mitihani ya Urbaniana University ya Rome.
Mm. Mm.
Kwa hiyo still degree ni ile ile. Sana sana ukitoka hapo labda ukasome masters kama utaamua ku opt outside.
Mm.
Na ndivyo mimi nilivyo opt hivyo.
Mm.
Nikasoma degree ya kwanza, baadaye nikasema wito bado upo tu, nikaamua kwenda chuo kikuu sasa.
Mm. Ukaachana na wito tena.
Nikaachana na wito kwanza kidogo.
Ikawaje sasa? Kwa sababu wakati unatoka seminari kwenda chuo ukawa unajiuliza kwamba wito ukija nitaenda.
Yeah. Yes.
Mimi nina imani wito unaanza mwanzoni kabisa mpaka unaamua kwenda seminari, maanake tayari ulikuwa kuna sauti fulani unaisikia.
Exactly.
Nini kikakupoteza tena hapo seminari?
Tena kwa mimi naweza nikasema kwamba bado ni neema ya Mungu inafanya kazi kwangu, kwa sababu kipindi hicho wazazi wangu walikuwa hawana ule mwamko kwamba mwanetu aende seminari.
Mm. Mm.
Na siku hiyo nilikuwa nimeenda kucheza tu mpira, tulikuwa tunacheza mpira wa miguu kwenye kabla sijajiunga na seminari.
Kabla ya kujiunga seminari hapo. Mm.
Siku hiyo sasa wenzangu wazazi ambao wazazi wao wana mwamko ya kuwapeleka watoto, ndio maana wanasema seminari is better ukaenda mwenyewe kuliko collaboration na wazazi, kwa sababu hauta make up.
Mm. Mm. Yes.
Kwa hiyo siku hiyo wakapita wenzangu ambao nilikuwa huwa nacheza nao mpira, wakaniambia Eric, sisi tunaenda kufanya mitihani ya seminari. Nikaona sasa washikaji zangu wanaenda, mimi nabaki hapa.
Hapo baada ya kumaliza darasa la 7.
Baada ya kumaliza darasa la 7 sasa.
Mm.
Kwa hiyo baada hapo nikasema ngoja niwasindikize. Nikawasindikiza. Tulipofika kanisani, kanisa kuu la Mtakatifu Patrice Cathedral, kipindi hicho paroko alikuwa Father Kubali, namkumbuka sana.
Mm.
Wakati wale wenzangu wanaendelea na ile interview darasani, yeye alitoka nje akanikuta mimi nimekaa.
Ah, wewe uliwasindikiza tu wenzio.
Kwa sababu sijajiandikisha kwenda kufanya. Niliwasindikiza tu wakafanya, hawajui chochote.
Ah, na ukuwashirikisha wazazi chochote. Mm.
Father Kubali alivyotoka akanikuta mimi niko nje. Akaniambia, "Wewe vipi?" Nikamwambia nawasubiri wenzangu mkuje kufanya interview.
Mm.
Akaniambia, "Kwani wewe hujamaliza darasa la 7?" Nikamwambia nimemaliza lakini sijafanya application.
Mm, sikujiandikisha. Mm.
Akaniambia, "Acha ujinga wako, ingia kuna wewe ufanye." Basi ikabidi mimi niingie kwenda kufanya huo mtihani.
Eh. Ah.
Nikapewa peni pale, nikapewa na karatasi, nikafanya ule mtihani.
Mm.
Baada ya kumaliza ule mtihani, majibu yakatoka. Ya kwanza yakatoka ya serikali, nikawa nimefaulu Moroseki, Morogoro hapa.
Mm.
Alafu baada ya hapo yakatoka sasa mitihani ya wale ambao wamechaguliwa kwenda seminari.
Ya seminari. Eh, jina lako limo.
Huwezi kuamini, katika majina matatu yaliyochaguliwa pale, mimi nikawa mmoja wapo.
Eh. Ah. Na mlikuwa wangapi ambao mlifanya ule mtihani?
Watoto wengi si zaidi ya 40.
Zaidi ya 40.
Zaidi ya 40.
Wewe ambaye ukutegemea kabisa wala ukujipanga kuingia kujiandikisha.
Na sikujiandikisha, niliambiwa tu ingia kafanye.
Eh.
Hujamaliza la 7, nimemaliza.
Eh.
Ingia na kafanya.
Ukawa miongoni mwa waliochaguliwa.
Katika watatu waliochaguliwa kwenda pre-form 1 Mzumbe, mimi nikawa mmoja wapo kati ya 40.
Eh. Kati ya 40. Eh, sio hongera sana.
Ndio maana baadaye nikaona bado ni makusudi ya Mungu.
Mm.
Ingawa baadaye kule sasa unajua utoto tena.
Mm.
Wenzangu waliofaulu Moroseki wananitafuta, wanaandikia barua, "Oyo, mbona hatukuoni darasani, jina lako linaitwa kila siku, tutapoteza nafasi."
Mm.
Kaingia kule nikaangalia maisha yale, naamka asubuhi, yani ile maisha ya seminari sasa maana sijayazoea, yani sijayazoea.
Mm. Maisha ya seminari haya. Wewe kujipanga nayo wala nini? Eh.
Siku moja kule kipindi hicho Gombera alikuwa Father marehemu sasa hivi, alikuwa anaitwa Father Makala.
Mm.
Siku hiyo nikakaa nikawaza, nikasema mimi ngoja nitoroke hapa, nikasoma zangu Moroseki. Haya maisha siyawezi.
Hujamshirikisha mzazi wala nini?
Sijamshirikisha mzazi wala hata rector sijamwambia.
Eh.
Basi ilikuwa jioni moja nikatoka, kipindi kile tuna hizi tunaita chai maharage hizi. Mimi nikatinga kwenye ile gari, nikafika zangu mjini, nikarudi home.
Mm.
Sasa home naenda kuambia nini?
Umetoka Mzumbe.
Nimetoka Mzumbe hapo chuo cha malezi kile.
Eh.
Narudi sasa nafika nyumbani, ikabidi nimdanganye mzazi.
Mm. Eh.
Ambaye tumeruhusiwa kidogo, tumepewa likizo ili kule wanifute, wameona jamaa akatoroka, tumfute kule.
Eh. Eh, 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 eh.
Basi nikaenda. Baadaye Father Makala alikuwa anafuatilia sana kwa kweli.
Mhm.
Alikuwa kufuatilizia huku, kuna rafiki yangu mmoja alikuwa anaitwa Edgar, ikabidi aje na Father mpaka nyumbani. Wakaja wakanikuta kweli nipo.
Mm. Ni baada ya muda gani kupita?
Nimekaa kama wiki hivi, niko nyumbani tayari.
Mm.
Baada ya hiyo wiki Father akasema mrudishe huku.
Seminari. Eh.
Nikatoka, baba akanibeba akanirudisha tena kule.
Wewe hujamwambia mzazi kwamba mimi kule naona kunifai.
Nimemwambia lakini nikasema si ulichagua mwenyewe mara ya kwanza.
Eh. Eh.
Kwani mimi nilikupeleka?
Kwanza kabla ya hapo, kabla ya wewe kutoroka kule seminari kurudi huku nyumbani, baada ya yale matokeo kutoka na ukamshirikisha mzazi, yeye mapokeo yake yalikuwa ni yapi?
Yeye kwa kweli aliniambia jaribu kuwasiliana na kakako mmoja huko Dar es Salaam akushauri.
Mm.
Basi nikaenda Dar es Salaam kweli, nikamwambia kaka ni mtoto wa babangu mkubwa.
Mm.
Yeye of course alisoma seminari enzi hizo ne.
Mm.
Akaniambia katika hizo options zako mbili nakushauri uende seminari, kwa sababu sio lazima ukawe padri, hata ukipata elimu unapata quality education.
Mm. Elimu, yes, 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 yes.
Basi ndio hiyo na mimi ikanipa moyo kwa sababu najua ni mkubwa naye alisoma. Basi ikabidi nikasema no way out, ngoja nijiunge tu na seminari.
Mm.
Sasa nilipoingia kule mazingira ambayo nilizoea huku ya utundu utundu yale kule kule siyaoni.
Mm.
Mara zote umefungiwa tu boarding.
Mm.
Ndio nikaona wakati kuna maisha ya kujiachia kule Moroseki.
Umezoea misele nini, ukirudi nyumbani sasa seminari ukienda seminari mpaka likizo, masifu asubuhi, mchana sijui kengele ya chakula.
Niko mpirani na nilikuwa napenda sana mpira. Mpaka likizo. Ndio hapo.
Maisha hujayazoea kabisa.
Yaani sijazoea. Alafu kingine sasa nilikuwa napenda sana mpira wa miguu.
Mm. Okay.
Sana kiasi kwamba mimi nilianza kuchezea timu ya shule nikiwa form 2.
Ah.
Wakati tunacheza kuanzia huko form 3 nafikiri kwenda juu.
Wakati wa seminari sasa.
Niko seminari sasa St.
Eh.
Peters hapo. Form 2 nikaanza kucheza timu ya shule.
Mm.
Watu wakaona kipaji changu. Kutoka hapo tukaenda mambo ya umiseta umiseta.
Mm.
Nilipofika darasa la form 5, kocha wa reli kipindi hicho alikuwa anaitwa Mzigila.
Mm. Mm.
Walimfuata rector kumuomba, akasema tunaomba mtoto huyo awe anachezea timu ya reli hapa Morogoro.
Eh. Ambao ni timu kubwa wakati huo.
Inacheza ligi kuu.
Ah.
Kipindi hicho tunacheza kina Ulimboka.
Ah.
Ulimboka mimi ni yani almost
Kwa umecheza ligi kuu? Umecheza ligi kuu?
ndio ilibidi niingie sasa hapo baada ya kucheza ile umiseta, si unaonekana kule?
Eh.
Kwa sababu kipindi hicho ile uonekane kucheza ligi kuu, lazima uonekane kwenye michezo ya umiseta.
Eh.
Kina Kaseja wametoka huko, kina Ulimboka wametoka huko.
Mm. Mm.
Kwa hiyo na mimi nikafuata.
Unacheza namba ngapi ulikuwa?
Mimi nilikuwa midfield.
Midfield, katikati pale.
Namba 6, 8, lakini kana timu iko dhaifu, nakuja kucheza beki 5 ili tusifungwe tu.
We. Eh. Kwa ulikuwa kama kina Aldi Haucho.
Yaani kipindi hicho kwa sababu ukienda kucheza timu kama Moroseki tulikuwa tunapiga eti Moroseki timu kama Kigurunyembe.
Mm.
Wa seminari tunapigwa goli nyingi sana.
Kweli?
Sasa mimi nilikuwa sitaki tu, bora tutoke draw tusifungwe.
Mm. Eh.
Kwa hiyo nikaona gari pana paya kule narudi mpaka nyuma huko.
Mm.
Na kipindi hicho tulikuwa na mabeki walikuwa kina Father Alois au Mwenyasi.
Mm.
Ndio alikuwa mabeki wetu mbili, Father Malili ndio alikuwa beki wetu namba 4.
Ah, kwenye zile mechi za shule mpaka mapadri wanacheza.
Wanacheza wote wanacheza.
Ah, okay. Okay.
Na tulikuwa tunakuwa encourage kucheza michezo kutokana na nature ya maisha ambayo tunaishi, lakini pia kwa afya zetu.
Mm.
Basi alipokuja siku hiyo akamkuta rector kipindiko yuko Father Kungalo.
Mm.
Father Kungalo alichowajibu akasema sisi hatulei wacheza mpira, tunalea mapadri.
Mm. Miito, yes.
Iliniuma, lakini no way out, ningesema basi huu mpira nitaucheza hapa hapa kama sehemu yangu tu ya afya.
Ilikuuma sana. Ah. Wakati huo ungekuwa Moroseki, inawezekana sasa hivi ungekuwa kati ya timu hizi mbili kubwa hapa nchini.
I see ningecheza hisi. Na ningecheza. Na mimi nilikuwa naipenda sana Simba.
Simba au Yanga. Ah, mpaka sasa hivi unaipenda Simba.
Mpaka sasa hivi.
Ah, kwa ni mshabiki wa Simba.
Kabisa, na leo nawaambia washinde tarehe 29 hii.
Ah, I see.
Yes.
Kwa vijana wanasema kwa hiyo wewe ni kolo.
Mimi wekundu wa Msimbazi bwana.
Mwalimu, hongera sana.
Siwezi kuwa utopolo.
Hongera sana.
Asante.
Hasa turudi nyuma kidogo pale ambapo mwalimu alikuja nyumbani akakufuata mbele ya mzazi na mzazi akakurudisha shule.
Yes.
Vipi pale maisha yaliendeleaje?
Baada ya pale sasa nikasema kama umeitwa na Mungu nisije nikawa kama Yona, unaambiwa nenda Ninawi, wewe unaenda sehemu nyingine.
Mm. Mm. Mm.
Basi kabidi kabidi na samaki.
Kamezwa na samaki.
Kabidi niendelee pale.
Mm.
Bahati nzuri tukamaliza ule mwaka mmoja wa malezi. Tuka hapo tukaingia St. Peter's Seminary sasa. Tukaingia St.
Mm.
Peter's Seminary, tukaanza maisha hayo na muziki ndio ukaanzia hapo sasa, ule ambao wa notation na kuandika ukaanzia hapo.
Mm. Mm. Kwa hiyo majiundo makubwa sana ya kimuziki uliyapata seminarini.
Niliyapata seminarini, yes.
Na huo wimbo wa Nasikia Bwana Unaniita uliutunga ukiwa seminarini au ukiwa wapi?
Nikiwa seminarini.
Hapo St. Peter.
Nikiwa form 5 kuelekea form 6.
Mm. Hapo hapo St.
Ndio niliutunga wimbo hapo hapo St.
Peter.
Peter's Seminary.
Ulikuwa ni wimbo wako wangapi kutunga?
Kwa mara ya kwanza wakati tuko form 2 form 3 tulikuwa tunatoka hizi nyimbo fupi fupi za katikati tu.
Mm. Mm.
Za ambazo ni zaburi fupi fupi,
Zaburi, shangilio nini?
Yaani hizi Bwana mchungaji wangu, sijui ingekuwa heri leo msikie sauti yake na mashairi yale.
Mm. Mm. Mm.
Tunakosea kosea, lakini ndio momo, sababu tulikuwa na kitu kimoja.
Eh.
Tunapokuwa likizo, mimi nikirudi Morogoro naenda kuimba kwenye kwaya za St.
Mhm. Mm.
Patrick's.
Mm.
Nikifika pale nakutana na maguji wa muziki. Pale alikuwepo marehemu Lukando, Basil Lukando.
Mm. Basil. Hivi ni marehemu kumbe?
Sasa hivi ni marehemu.
Ah, si apumzike kwa amani.
Walikuwepo akina Pascal Gungana Mtwa ambao sasa hivi yuko Dar es Salaam.
Mm.
Walikuwepo akina Mkomagu. Kwa hiyo sasa Ukikaa na wale walimu kina mwalimu wa ule Yes, alishawahi kuwepo na kwaya St.
Mkomago pia ashaikuwa hapa?
Patrick's.
Ah, okay.
Akina mwalimu wa ule hawa.
Mm.
Kwa hiyo ukikaa mle ukiangalia melodi zao wanavyotunga na ile harmony unajifunza kitu, na mwalimu, kwa nini hapa umetumia kodi hii badala ya kodi hii?
Mm.
Kwa nini hapa umetumia compound kodi na sio kodi ya kawaida ambayo ni major?
Mm. Mm.
Kwa hiyo anakupa vya kwake. Kwa hiyo unajikuta kwamba kwa kuchukua kwa mwalimu huyu, kwa mwalimu huyu, kwa mwalimu huyu, unakapata kaharmony kako.
Mm.
Ila sasa udhaifu mmoja ambao tuko nao pale, kwa sababu Father Philbert Ngwila yuko Marekani sasa hivi, ni father.
Mm. Mm.
Yeye na mimi tulikuwa marafiki sana sana sana. Na mdogo wangu wa mwisho alikuwa anajua kwamba yule ni ndugu wa kuzaliwa.
Mm.
Kwa sababu likizo anakuja kwetu, mimi likizo naenda kwao.
Mm.
Katika utunzi tukajikuta kwamba mimi nikitunga wimbo nampa yeye au edit.
Mm. Auangalie. Mm.
Alafu naomba kama kuna chochote ambacho unakiona kiongeze.
Mm.
Na ndio maana watu wengi wanachanganya nyimbo zangu na za Ngwila.
Ah.
Mimi wakati anataka kutoka Nairobi kocha seminari, nilimtungia wimbo.
Mm.
Ndugu vumilia, ndugu yangu vumilia, ndugu vumilia, kwani yote yana mwisho.
Mbona wewe unaona navumilia tu, mimi ninavumilia tu.
Ehe, sasa tukitoka hapo, sasa ilikuwa hivi, walirekodi kwaya ya Mtakatifu Bakhita.
Eh. Eh.
Wakati anasema unajua bwana kule Kenya wana kidogo tunanyanyaswa nyanyaswa na nini nini.
Eh.
Bwana mimi ile nataka niache nirudi na mimi niwe kama wewe.
Eh.
Nikamwambia wewe ndugu vumilia tu, yote yatakwisha hayo.
Eh. Eh.
Kama umeitwa na Mungu katika wito ule lazima utaenda.
Eh.
Sasa alipokuja kupiga kinanda, alikuja kupiga sekulu, Gabriel wa Arusha ndo alikuja kupiga kinanda.
Mkude, yes, yes. Mm.
Sasa yeye alipokuja akakuta ule wimbo mimi nishautunga.
Eh.
Alafu Ngwila akanijibu, navumilia tu, mimi ninavumilia tu.
Ah, kwa hiyo ulivyo wewe unaambia ndugu vumilia, sijui nini ndugu vumilia.
Yes.
Yeye akakujibu baba, navumilia tu, mimi ninavumilia.
Yes, yes. Vumilia tu, mimi ninavumilia tu.
Ah.
Kwa hiyo sasa akiangalia ile ilivyokodiwa, Mkude alianza na melodi yangu.
Mm. Mm. Mm.
Akawapiga kinanda hivyo. Na kweli wanaimba nyimbo zote mbili hizo.
Eh.
Kwa kaanzia na tan tararararan tan taran tan tararararan tan tararararan taratan taratan tan tarara.
Tan tararara, da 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 da.
Ninatazama juu angani nikiomba msaada.
Ah. Kwa hiyo wewe huo wimbo wa wanavumilia ni wa huyo father.
Ni wa Father Ngwila.
Ah, okay. Na ali mm.
Ile kianzio ni cha kwangu. Ndugu vumilia, ndugu yangu vumilia.
Ah, okay.
Alafu ndio yeye ndo kaanza kajibu sasa.
Okay.
Basi ninatazama juu angani nikiomba msaada.
Hongera sana. Angani nikiomba msaada, mateso yananizidi.
Baadaye akanijibu yananizidi.
Okay, hongera sana mwalimu.
Hakuna. Asante sana.
Hongera. Sasa ni nini kilikusukuma ujifunze muziki? Kwa sababu shule za seminari zinasifika kwa kutoa elimu nzuri sana. Lakini pia zinasifika kwa kutoa elimu nzuri sana ya kimuziki. Lakini sio wote ambao wanaenda seminari wanasoma muziki. Wewe interest yako ilianzia wapi?
Mziki ukitaka ujue kwa haraka kwanza lazima utoke moyoni, kwa sababu ni abstract knowledge, tofauti na haya masomo mengine ya kawaida.
Mm. Mm.
Na ndio maana tulikuwa tunaonywa kabisa na mwalimu wetu wa academics. Alikuwa anasema wale ambao wana perform below 50 hamna kusoma muziki.
Mm.
Lazima una perform at least kwenye AA huko BB, ukienda kwenye abstraction unaenda nayo tu vizuri.
Mm.
Kwa hiyo sasa mimi nilipoingia, kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa na moyoni, kama nilivyokuambia, nilikuwa naimba kwaya za shule ya msingi.
Mm.
Na tulivyokuwa pale pia St. Peters, of course kwaya yetu ilikuwa inachukua namba moja mara nyingi kwenye mashindano ya UMISETA.
Mm. Wewe ukiwa ndani yake.
Mimi nikiwa ndani yake, nikiwa na Ngwila na Jabu.
Wakati huo mlikuwa mnafanya na mazoezi na mashindano ya uimbaji?
Yes, tulikuwa na mashindano ya uimbaji kabisa.
Oh, okay. Sasa hivi nafikiri hayapo. Kama yapo ni hayana ule mwamko mkubwa kama kipindi hicho, hayana nguvu.
Sasa hivi hayana nguvu hivyo.
Mm.
Yeah. Kwa hiyo kwa sababu nilikuwa naupenda, nikasema sasa kwa nini siendeleze hiki kipaji kwa kusoma muziki wenyewe.
Mm.
Kwa hiyo ndo tukaanza hapo do re mi fa sol la ti do ti la so fa mi re do kuanzia form 1.
Ukiwa form 1. Mm.
Yeah.
Ulipoanza kusoma muziki form 1 pale, ni ilichukua muda gani kuiva kabisa mpaka ukaanza kuandika andika vinyimbo vidogo?
Kwa sababu tulikuwa tunaupenda na tulikutana na manguli ya muziki kama kina Pasco Gunga na mtu hao.
Mm.
Kwa sababu tulikuwa tunasoma kipindi ambacho ni option. Yaani wakati mwingine unaenda kwenye shughuli nyingine, labda michezo, nyinyi mnamuomba mwalimu lisaili limoja.
Mm.
Anawafundisha, anawaambia kafanyeni practical.
Mhm.
Kwa tulikuwa tunaenda, tulikuwa watu watatu. Felix Jabu ambaye ni father sasa hivi yupo Holy Ghost, Father Ngwila, Philbert ambaye yuko Marekani. Kwa hiyo katika hao watatu ambaye sijawa padri ni mimi.
Mm.
Lakini pia nasema Mungu anawatuma watu wakahudumie community yake popote walipo, na sio tu mpaka kila mtu awe padri, kwa sababu hatuwezi zote tukawa mapadri.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tukaenda tunajifungia ndani, tunaanza kupiga muziki humo tukiwa watatu.
Mhm.
Kwa hiyo pale mwenye akikosea mtu unaambia, bwana hapo umechemka, rudia tena, twende wote sawa.
Mm.
Baadaye tunaimba sauti ya kwanza, mimi naimba sauti ya pili, mimi naimba sauti ya tatu. Lakini tuimbe kwa notation, sio kwa maneno. Kwa mkianza hapo ni do mi so do mi so do mi so fa.
Ah. Mm.
Hivyo.
Fa la so fa mi re do ti la so.
Yes.
Okay.
Kwa tukuta tunachukua zile nyimbo za ambazo zilikuwa zinaimbwa mi so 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 mi so so do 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 so la la so mi re re.
La la so re do mi re do.
Kwa kila mtu anachukua sauti yake mnaanza kuimba hapo.
Okay.
Kwa sababu ni abstraction, baadaye ikikaa huku zile nota huwezi kuzikosea.
Mm. Eh, sure.
Na anayejua muziki hawezi kuitamka nota ambayo sio yenyewe.
Mm. Mm.
Kwa mfano siwezi kusema do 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 do.
Mm. Yeah. Anajua ikishakaa anajua kabisa.
Ikishakaa huku haitoki.
Hata kwanza hata kujaribu kukosea unashindwa yani.
Huwezi.
Eh. Aisee, hongera mwalimu. Kwa hiyo ukiwa form ngapi umesema ndio ukawa umeiva sasa kama unaweza kuandika?
Asante sana. Yaani walau kwa sababu harmony nilijifunza nikiwa form 3.
Mm.
Pale mwanzo tulikuwa nyimbo za katikati unaandika tu lakini hamna harmony yani.
Mm. Mnaandika tu mnaimba poa.
Mnaimba kwa sababu ni katikati afu naimba Jumapili moja, hiyo imeisha hiyo.
Mm.
Baadaye tukaenda kama nilivyokuambia, ukiwa unarudi likizo ukimkuta mwalimu.
Mm.
Mimi nilikuwa nikirudi likizo nilikuwa nakesha na mwalimu Gunga na Mtwa, kwa sababu mwalimu Gunga na Mtwa pia alifundishwa harmony na kina Lukando kwa Basil.
Mm.
Kwa sasa yeye ndo alinipa ule msingi wa harmony. Kwamba bora unapotunga kodi yako inatakiwa iwe hivi, iwe hivi, cadence yako inatakiwa iwe hivi. Ndio maana na sisi tukirudi sasa, alichokuwa nacho Ngwila ambacho amejifunza huko alipokuwa likizo, alichokuwa nacho Jabu, alichotoka na huko kwa walimu wake wengine, tunaanza kushare sasa.
Mm. Na share.
Ndio maana sasa ukishatunga wimbo wako unampa mwenzako, bwana hebu niangalizie harmony iko sawa hapo.
Mm.
Akiimba pale, tunakuja tuna edit.
Mm.
Basi ndo tunatoka hivyo. Kwa hiyo sasa nilipofika form 3 ndo kidogo nikaanza kupata ule msingi wa harmony.
Mm.
Kwa hiyo baada ya pale form 4 tukaenda likizo ile ya tunaitaga ya Mkapa.
Mm.
Tuliporudi form 5 tukaongeza tena knowledge form 5 kwenda form 6. Ndo nilichukua likizo kwenda Dodoma kwa shangazi yangu, aliniita kwa sababu alikuwa anataka sana niwe padri.
Mm.
Na yeye pale kwake mpaka kanunua kinanda, ingawa hakuna mtoto wake hata mmoja anayepiga kinanda.
Mm. Wewe kinanda unapiga?
Napiga hiyo.
Ah, unapiga hata kanisani sasa hivi?
Napiga.
Ah, aisee, hongera sana.
Yeah. Kwa hiyo sasa nikawa anampigia zile nyimbo za kizamani.
Mhm.
Nalikuwa nimelala, sasa zinamfurahisha.
Nimela. Mhm.
Basi tukatoka kule ndo nikapata hiyo inspiration ya kutunga wimbo Nasikia Bwana Unaniita. Baada form 5 kuna ya ile ya kwenda form 5 form 6, yes.
Form 5 kwenda form 6. Kwenye likizo ya form 6, form 6, okay.
Nikakaa siku hiyo nikasema, mbona katika nyimbo za wito kuna uchache sana.
Mm. Mm.
Zaidi ile nasikia Bwana waniita kweli.
Bwana waniita.
Nasema hebu ngoja nitunge wimbo.
Mm.
Kwa hiyo ni inspiration ambayo sikuambiwa na mtu tunga, lakini tu ikaja tu yenyewe.
Mm. Mm.
Ndio nikautengeneza.
Ah, kumbe ulifikiria kwamba kuna uhaba kwenye nyimbo.
Kuna uhaba kwenye nyimbo za wito.
Ah, nikajua labda wewe ndio ulisikia ule wito. Kwa sababu nikataka nirudi mwanzoni kwamba hata kwenda seminari haikuwa matakwa yako.
Hapana. Haikuwa.
Ehe, ilikuwa tu ni kama zali la mentali limekutokea, umewasindikiza wenzio kufanya mtihani,
Yes.
wakakuona pale wale wanaosimamia na wewe ukaitwa.
Exactly.
Vile vile haya ukaitwa, umechaguliwa, umeenda seminari, vile vile ukaona kama mbona haya maisha mimi siyaelewi. Mimi nimezoea mipira na nini na nini na nini na nini.
Yes.
Sasa nikataka niulize, nasikia Bwana umeniita, ilikuwaje tena wakati wewe ukuitwa Bwana? Naona kabisa safari yako ukuitwa wewe.
Kiukweli nilikuwa natamani kuwa padri.
Mm. Mhm.
Baada ya kuingia seminari sasa, baada ya kuingia St. Peters, ndio ile wito ukawa unakuja sasa.
Ndio ukatamani, si ndio? Ah, okay. Ila kabla ya hapo.
Nikiona zile rituals ambazo mapadri wanazifanya, wanavyolala kifudifudi kile, nikasema aisee, huu ndio wito sasa wa kwenda kufanya huu.
Mm. Mm. Kwa hiyo ule wimbo wa nasikia Bwana unaniita ambao unafanya vizuri sana.
Yes. Yes.
Haikuwa ni kwa ajili yako kumbe. Ilikuwa ni kwa ajili tu ya kuongezea nyimbo kwenye nyimbo za mito.
Hapana. Kwamba kwenye ile stock ya nyimbo za mito ziko chache.
Mm, mm,
Nikasema na mimi ngoja niongezee wimbo huu.
mm,
Lakini sasa vile ambavyo nilivyoutoa ilitokana na inspiration zangu mimi pia.
mm, mhm,
Kwamba Bwana mbwa mwitu nao unanyatia. Maana nasikia unaniita lakini sasa njiani humu kuna mbwa mwitu unanyatia.
mm, mm. Eh, ndio wanakuita kucheza mipira.
Shetani naye. Ndio hivyo.
Aisee, hongera sana mwalimu. Baada ya kutunga huo wimbo kwa mara ya kwanza kabisa umeimbwa wapi?
Asante sana. Kwa mara ya kwanza nilikuja kufundisha seminari baada ya kurudi kutoka likizo ile.
Ah, umetungia Dodoma, uliporudi tu?
Nikarudi, baada ya kurudi kwa tunafundisha pale seminari.
Mm. Mm. Wakati umetunga kule Dodoma, ulijua kwamba utaenda mbali kiasi hicho?
Kwa kweli sikujua. Kwanza nilikuwa naona kama najifurahisha mwenyewe, yani najifurahisha tu mwenyewe.
Eh. Eh.
Sikujua kama ungeenda viral hivyo.
Eh. Ehe, baada ya kufundisha seminari pale mapokeo yake yalikuwaje? Au ulisikiaje yani wewe?
Seminari wakati tunaimba ilikuwa ni nzuri kwa sababu pia tulikuwa tuna encourageana.
Mm.
Jamaa, kila mtu akiuimba na ufeel, na ufeel, na ufeel, na ufeel.
Mm. Mm.
Baadaye sasa ukitoka pale, kwa sababu ile kopi inasambaa.
Mm.
Huyu alienda Dodoma kaenda na kopi yake, huyu mwalimu alienda Kilosa kaenda na kopi yake.
Mm.
Kwa hiyo kwa muda mfupi ikasambaa sana.
Okay.
Nakumbuka nilipoileta Cathedral hapa St. Patrick's, wakatamani kuurekodi, wakaurekodi.
Hao ndio umerekodi kwa mara ya kwanza.
Wao ndio walikuwa watu wa kwanza kuurekodi.
Mtakatifu Patrice ile kwaya, eh?
Kwaya Mtakatifu Patrick's, yes.
Mm.
Baadaye kuna mwalimu mmoja alikuwa anatoka Dar es Salaam lakini alikuwa anaishi Matombo, ile kwaya ya Matombo ile.
Mm.
Nao wakaenda wakaurekodi, kwa zikawa mbili.
Hiyo ilikuwa mwaka gani?
Miaka 2000 sasa hiyo.
Okay.
Miaka 2000 hiyo.
Mm.
Baadaye nikasikia kwaya nyingine tena huko wameurekodi. Kwa hiyo ukawa umesambaa kwa haraka sana katika mfumo huo.
Mm. Na wewe baada ya kuona sasa mapokeo yamekuwa makubwa, ulipata motivation kiasi gani?
Ya. Nikasema kumbe nina kipaji cha kumtungia Mungu na kumsifu na watu wakabarikiwa.
Mm. Mm.
Ndio maana hata juzi kati hapo nilitoa wimbo wa ule ulikuwa wa nani? Wa Kwaresma.
Upi?
Kuna mmoja alirekodi hawa mafisa unaitwa Hii ni Kwaresma.
Mm.
Ukiingia YouTube utaukuta.
Okay, washaweka.
Washaweka tayari.
Mhm.
Alafu kuna mwingine ambao sasa mimi ule ndo ulikuwa na ufili mwenyewe.
Mm.
Nimuonapo Yesu kalazwa msalabani.
Ah, kumbe ni wa kwako?
Yes, yes.
Naona huruma na machozi.
Huruma na machozi yananijaa, anahangaika kulipa deni langu, naona huruma na majonzi yananijaa, oneni alivyoteswa.
Aise, hongera mwalimu. Na huruma na machozi. Mm.
Basi
Hongera sana mwalimu. Wewe ulitunga mwaka gani?
huu niliutunga kipindi hiko niko na kwaya ya Mtakatifu Bakhita mwaka 2005, wako Roho Mtakatifu.
Bakita wapi? Okay. 2005. Na wao ndo waliurekodi.
2005. Na wao ndio walirekodi kwa mara ya kwanza.
Mm. Baadaye kwa zingine zika.
Baadaye zingine zikawa zinakuja, na kuna oda nyingine mtu anakaa utakuta anakupigia yuko Mtwara, anaomba bwana naomba tungo zako.
Mm. Mm.
Kwa mfano juzi hapo walinipigia simu nikawapelekea, lakini nikamwambia katika hizo chagueni mbili.
Mm. Mhm.
Hizo mbili msizirekodi. Mkisharekodi hizo mbili niambieni.
Hizo ambazo mtaziacha.
Hizo mbili ambazo mtaziacha kwa sababu watu wengi wanauhitaji, wanahitaji hizo nyimbo.
Mm. Wanahitaji. Mm. Na unakuta muda wa kutunga ni
Mchache. Ndio maana nilikwambia kwamba nazitunga kwenye kompyuta afu nazihifadhi tu.
mm. Mhm.
Kwa hiyo kuna folder lake.
Ili watu wakiomba
Mtu akiniomba sio mpaka nianze kufikiria. Unajua wimbo wa kufikiria, kumfikiria mtu afu anze kumtungia, unakuwa hauna inspiration yako.
Mm. Kweli kweli kweli.
Lakini kuna ile umekaa kwa mfano hata ofisini unaweza kukaa hivi.
Mm.
Utakuta mafaili yamepungua, afu kuna kimelodi kinakuja.
Melody ikakujia. Eh. Eh.
Sasa kwa sisi wanamuziki usipochora ule muziki unakutesa kwanza.
Unausahau.
Kwanza unakutesa kwa sababu utakuja mara kwa mara.
Eh.
Mimi rafiki yangu ameenda kaenda ofisini huwa namtesa wakati mwingine sana.
Mm.
Inaweza ikaja pale afu nikaamua kuchora pale pale. Afu naweka pap, sauti inaanza kupiga.
Mm.
Utasikia midi inaanza kupiga pale.
Ile midi. Eh. Aise.
Sasa utakuta naye zinamdisturb.
Hongera mwalimu. Unajisikiaje ukienda kwenye maadhimisho kama ya nadhiri za daima au padrisho, wimbo wako unapigwa pale?
Najisikia vizuri kwa sababu najua na mimi nimeweka contribution kwenye kanisa, lakini pia mtu anapoguswa na ule wimbo naona na mimi nimehubiri.
Mm. Mm. Mm.
Hata kama sijahubiri kwenye mimbari pale altareni, lakini kwa wimbo huo kuna watu wanabarikiwa.
Mm.
Yes, yes.
Tofauti na Nimwonapo Yesu na Nasikia Bwana Unaniita, nyimbo ambazo zimeenda sana. Kwa nyimbo gani nyingine ambazo umetunga zinafahamika sana? Inawezekana tunazisikia ila hatujui kwamba ni wewe.
Kuna bendera ya Kristo.
Ipi hiyo?
Bendera ya Kristo ya pepea na tena yaongoza jahazi.
Ah, ni wewe kumbe.
Ukiwa ndani ya Kristo cheza, imba, cheza, imba, kwani Kristo.
Aisee. Tan tan ta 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 tan tan tan.
Bendera ni bendera ya Kristo, nahodha la Bwana.
Ta la ta la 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 ta ta. Aisee, hongera mwalimu. Ni kwa gani hiyo umerekodi?
Hiyo amerekodi kwa Mtakatifu Bakhita ya Roho Mtakatifu.
Ah.
Lakini sio tu hiyo, kuna kwaya ya Katubuka na wameurekodi kwenye video sasa wao.
Mm. Mm.
Yes.
Kumbe bendera ni wako, nishaisikia zamani sana wakati niko na kuwa Radio Maria. Umetamba tamba sana kipindi fulani.
Okay.
Mwingine?
Sasa nyingine labda mpaka niingie YouTube, maana watu wamezirekodi mpaka
Mm. Ah, wengi wamerekodi, inawezekana wewe hujui kwamba zimeshawekwa.
Yes, yes.
Hongera sana mwalimu.
Lakini kwa mfano Dar es Salaam amerekodi sana. Tena kuna jamaa mmoja anaitwa Mhozia, yeye anapendaga sana melodi zangu. Kwa hiyo akiwa na kwaya yoyote ile lazima niombe nyimbo.
Mm.
Kwa hiyo utaona nazipiga hizo.
Mm.
Kuna nyimbo za Maria nilitunga, Mti wa Kweli. Lakini hawa ndio wamefanya video shooting nafikiri juzi kati hapo.
Mhm.
Lakini ni wa zamani.
Okay. Kumbe bendera ni wa kwako? Ah, wimbo mzuri sana.
Yes, yes.
Hongera sana mwalimu.
Tunamshukuru Mungu aise.
Kinanda ulijifunza sambamba na nota?
Pamoja na nota, yes.
Ah, unajifunza nota, unajifunza kinanda na uliiva kwa pamoja.
Kinanda utachelewa kidogo. Kwa sababu ukijua nota, kinanda kinakuwa chepesi kidogo.
Mm.
Kwa sababu najua hapa napiga do ni do, hapa ni re re, na inalia vile kama ambavyo unaijua tayari huko.
Mm. Mhm. Mm.
Ingawa kuna wengine wana vipaji, anaweza kajua kinanda lakini nota hajui.
Mm.
Yes.
Kipi unakipenda zaidi?
Ni vyote. Kwa sababu vinaenda sambamba.
Unaenda sambamba. Ah, kuna watu mm.
Kwa sababu mwanakwaya akiimba vibaya, alafu mimi huku nikapiga vibaya, nasikia vibaya.
Mhm. Ya, kuna watu ni watunzi wazuri tu wakubwa. Hatusemi hawajui, ila hawana interest na kinanda.
Na kinanda.
Wengi tunawafahamu. Tushafanya kipindi na Mwalimu Bernard Mukasa.
Yes.
Akaeleza wazi kabisa kwamba yeye kuna wakati alipewa hela na kwaya akajifunze kinanda. Lakini yeye akaenda kubadilisha matumizi akajifunza kitu kingine kabisa. Kwa akaja kwenye kwaya akawapa ripoti, jamani mimi nimeenda kule lakini sijajifunza hicho mlichonituma. Nimejifunza kitu kingine, kwa sababu alikuwa hana ile interest. Ingawa alikuwa anagusagusa.
Okay.
Sasa wapo walimu pia wengine wengi tu ambao wanatunga lakini hawana interest na kinanda. Wengine ni wapiga vinanda lakini utunzi wa kina Mushobozi.
Ana interest ya kuimba.
Mhm. Unaona kabisa ni wapiga vinanda wazuri kabisa lakini kutunga.
Okay.
Wewe ilikuwaje vikaenda sambamba?
Mi nafikiri kwangu mimi vimebalance kwa sababu kwa mfano nikisha utunga wimbo, napenda kwanza mwenyewe nikaucheze kwenye kinanda, unaliaje?
Mhm. Mm. Mm. Unaliaje?
Usije ukakosea kodi kwa sababu jicho la pili ni mtu mwingine akaangalie.
Mm.
Lakini jicho la pili unaweza ukajiongeza mwenyewe ukaucheza ule wimbo.
Kweli. Mm.
Alafu uone je, unachokicheza ndicho ambacho umekiandika pale.
Mm.
Kwa hiyo ndio maana siku excel sana kwenye kinanda na nikawa napiga ni mara, kwa interest za kanisani.
Mm. Mm.
Lakini kuimba ninapenda na kutunga ninapenda zaidi. Yeah.
Uwezo wa mtu haufichiki kwa watu na kwako mwenyewe. Yaani kuna namna watu wanaweza kusema kwamba Mwalimu Mkude yuko vizuri sana, yuko vizuri sana, na hawezi kusema kitu ambacho hauna.
Of course, yes.
Lazima kitu ambacho wanakisema manake unacho.
Yes.
Hata wewe mwenyewe ukikaa ukisema ukikaa unaweza usikubali zile appreciation kwa wazi, lakini ukikaa mwenyewe unaona kabisa kweli kile kitu fulani Mungu amenijalia naweza.
Yes, yeah.
Wewe unaona ni wapi unaweza zaidi? Yaani kati ya kinanda na kutunga. Yaani ni wapi ambako unaona kwa kweli huku naona niko vizuri zaidi kuliko huku?
Kutunga.
Ah, kutunga eh. Aise, hongera mwalimu. Na uko bado unatunga au?
Bado natunga, hata juzi hapa nimetunga wimbo mpya wa Pasaka ambao wanaimba kwaya Mtakatifu Rita.
Mm. Mm.
Lakini hivyo hapa vile walivyopokea nikasema kule kuna uhitaji, lazima niendelee kutunga.
Mm.
Na unapokuwa na kipaji alafu ukitumii, mwili na roho vinachoka.
Mm.
Kwa sababu furaha yako wewe ni kuona kile interest yako inaendelea. Ni sawa sana Ronaldo anapocheza mpira hivi.
Mm.
Anacheza mpira, anafunga, anaenjoy. Ndo hata ndo kama Pacome anabahatisha bana.
Kama Pacome. Kama Chama.
Chama sawa. Kile kipaji unakiona kile. Kwa sababu yani kuna ile kwamba wewe unataka mpira, mpira haukutaki. Lakini Chama ni vice versa.
Vice versa.
Kuna mtu mmoja siku moja akasema ukitaka ujue mpira rahisi, muangalie Chama anavyocheza.
Mm. Mm. Mm.
Ila ukitaka uone mpira mgumu, akamtaja mchezaji mmoja wa Yanga alikuwa striker. Ditram Nchimbi.
Nchini.
Akasema wewe angalia anavyocheza.
Eh, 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 eh.
Ukimwangalia Chama sema si mpira rahisi kucheza ule, unaufanya unavyotaka.
Mm, lakini ingia wewe.
Lakini ingia wewe sasa au huyo alomtaja.
Mm. Mm.
Maana utakuta mtu analazimisha manguvu wakati una enjoy.
Mm. Mm. Mwalimu, kuna msemo unasema au ndio uhalisia kwamba muziki ni mpana sana. Yaani hauwezi ukajua mpaka sehemu fulani ukasema mimi hapa sasa nimejua kila kitu. Maanake muziki bado unaendelea, utajifunza mpaka hapa, kesho utakutana na kitu kipya, unaendelea kujifunza, kujifunza, kujifunza. Wakati wa majiundo unayoendelea nayo, kwa sababu hatusemi kwamba umekamilika, kwamba tayari umeshaiva. Familia yako ina mchango gani kwenye maisha yako ya muziki?
Ina mchango mkubwa sana kwa sababu hata mke wangu nilimpata kwenye kwaya.
Mm.
Kwa hiyo naye alikuwa anaimba.
Ah, ulimpata kwenye kwaya? Ah, hongera sana. Hongera sana.
Na alikuwa mimi napenda sana sauti ya pili.
Mm. Ndiyo.
Na yeye alikuwa anaimba sauti ya pili. Kwa hiyo ikawa ni motivation nyingine.
Ah, unawapenda wanakuwa sauti ya pili au unapenda sauti ya pili?
Napenda sauti ya pili wanavyoimba, yani vile wanavyobembeleza sauti ya kwanza waende vizuri.
Ehe. Eh. Eh.
Kwa mfano
Ah, kwa hiyo ulivyopenda sauti ya pili wanavyobembeleza ukasema sasa hapa nikimpata mke hapa angalau basi na mimi atakuwa ananibembeleza.
wa sauti ya pili. Kwa sababu mimi nikiwa naimba sauti ya kwanza ataimba ya pili.
Mm.
Ndio maana katika tunzi zangu ukiangalia sauti ya pili napenda iwe bora zaidi.
Mm. Ah.
Napenda wao ndo wanogeshe wimbo. Kwa sababu sauti ya tatu wanakuja kuleta mbwembwe, sauti ya nne wanakuja kubeba wimbo sasa pap.
Mm.
Kwa hiyo wakikaa vizuri, napendaga sana sauti ya pili. Nione huruma.
Mhm.
Lazima wanogeshe wimbo.
Okay. Hongera sana mwalimu. Kwa hiyo ina mchango mkubwa sana kwenye maisha yako ya kimuziki.
Sana sana sana. Nikienda sehemu alafu hakuna kwaya kabisa ya kuimba.
Mm. Mm.
Sasa unajua interest yangu itakuwa nini?
Mm.
Labda niende kwenye matimu ya veteran nicheze mpira kidogo.
Mm. Mm.
Otherwise niko radhi kutoka hapa kwenda hata Mgolole kwenda kuimba kwaya.
Mm.
Na sehemu zote nimetembea hizo.
Ndiyo.
Yeah.
Watunzi huwa wanatunga wimbo kulingana na hisia mbalimbali ambazo zinawatokea kwenye maisha. Kuna wakati mtunzi anaweza akatunga wimbo kwa sababu ya matatizo yaliyotokea, au anaweza akatunga wimbo kwa sababu ya hali ya furaha alionayo, au tafakari yoyote ile, yaani kuna sehemu kuna maisha amepitia ambayo yamemjengea tafakari fulani akachora wimbo.
Yes.
Kuna maisha au kuna hisia mbaya au nzuri ushawahi zipitia ambazo zikasababisha uandike wimbo, aidha za majonzi au za furaha.
Mimi nimezipitia zote.
Mm.
Na bahati mbaya siwezi kama labda kama hizi nyimbo za matukio, kwa mfano Christmas, Pasaka, kwa sababu lazima uende na liturujia, kwa hiyo utatunga vile.
Mm.
Lakini kuna ile tunaita zaburi yako binafsi. Mimi huwa zinatokana na matukio yangu binafsi.
Mm. Mm. Kuna nyimbo ambayo ipo ushawahi itunga iliyotokana na hizo hisia mbili?
Almost zote zile ambazo nimetoa maneno yangu mwenyewe, sio zile ambazo nimechukua kwenye maandiko matakatifu.
Mm. Achana na maandiko matakatifu. Mm.
Mara nyingi zitakuwa ni hisia zangu.
Mm.
Kwa mfano hata wimbo wa mateso, yani nikimwangalia Yesu anavyoteseka pale, mateso yale makali, kwanza kwa ameburuzwa, ameenda pale juu, amemweka lile taji la miiba, anamuongezea maumivu, mtu bado ana kiu, mnamwekea siki, yani full.
Mm. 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 Mm.
Somo la leo litatueleza Ijumaa.
Juma, yes. Mm.
Yaani sasa unajaribu kuimagine ningekuwa mimi, ningehimili vipi? Ningekuwa mimi, ningehimili vipi? Kwa hiyo unarudisha shukrani kwa yule ambaye anakufia pale msalabani, kwa sababu kwa ile kazi kubwa aliyoifanya.
Mm. Mm.
Lakini otherwise tukisoma hivi hivi maandiko, unajua kwenye wimbo unaongea kama unaongea sauti mbili kuliko kusoma tu hivi.
Mm.
Kwa sababu kwenye wimbo kuna harmony, kuna hisia za mtunzi, alafu kuna yale maneno sasa wewe unataka uyatoe umpelekee yule ambaye unataka umwambie.
Ndio. Mm. Ndio.
Yes.
Hongera sana mwalimu.
Asante.
Hongera sana. Labda kwaya yako ambayo unaimbia sasa hivi ni kwaya gani umesema?
Yes. Kwaya ya Mtakatifu Rita iko parokia ya Mzinga, Morogoro jimbo.
Mm. Mm.
Yes.
Wana kusapoti vipi kwenye hicho kipaji ambacho unacho, ambacho sio wao tu wanakitambua wala sio parokia yenu tu inakitambua, ni kanisa zima la Tanzania na nje, na hasa kwa nyimbo hizo chache ambazo umetunga zimeenda mbali?
Support yao mimi ni ule umoja ambao tunakuwa nao, kwa sababu naweza nikatunga wimbo, lakini ili niujue kwamba una ubora kiasi gani lazima kwanza niwafundishe wao.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kama wao wasingekuwepo, maana nilikuwa natunga afu nawatumia tu watu huko.
Mm.
Siwezi kupata ule ubora ambao nataka niufundishe. Lakini wakiimba wao, kwa sababu naufundisha mwenyewe na naufundisha vile ambavyo mimi nautaka.
Mm.
Kwa sababu kuna nyimbo unaweza ukatunga zikawa na tunaita mivunjo kwa Kiswahili, lakini zile accidentals labda umeweka minor.
Mm.
Kwa sababu kama kuna wimbo mmoja niliutunga, da, yule mwalimu alivyofundisha, nilienda kuwarekebisha wale wanakwaya walishindwa kurudi tena.
Mm. Ah, yes, wanakwaya wetu wakisha.
Yaani ile first impression waliipata waliizoea ile sasa kuliko nilivyoenda kuwarekebisha.
Mm. Mhm.
Lakini sasa kwa wale, kwa hiyo support kubwa naipata kutoka kwao ni hiyo kwamba nawafundisha kwanza wao, alafu nione wanavyoimba, alafu nataka waimbe vile ambavyo mimi nataka.
Mm. Mm.
Nikiona pale imenoga vizuri, sasa naweza nikausambaza ule wimbo kwa matumizi ya kanisa.
Wanasema nabii akubaliki kwao. Vipi wewe, anakubalika pale?
Siwezi kuisemea hapo.
Eh.
Lakini kama ni maneno ya maandiko matakatifu manake yanadumu na yanafanya kazi kweli.
Mm. Mm. Mm.
Yes.
Inaweza kuwa na uhalisia fulani.
Yes, yes.
Ni hatari kwa sababu wanasema Kwenye ukiwa msituni hauwezi kuona msitu.
Huwezi.
Ukiwa msituni hauwezi kuona msitu.
Yes.
Utaona miti tu. Ila ukitoka nje ya msitu ndio utaona kumbe kuna msitu. Yes, mara nyingi wanakuwa tunakuwa tunajisahau sana.
Yeah, exactly.
Tunakuwa na rulu kubwa sana tumezikamatia, lakini hatutaki kuzitumia. Pale zinapoondoka tunajua kumbe kuna umuhimu hapa. Kwa mara nyingi ni hali tu ya kujisahau.
Yeah. Tuseme ni hali ya maumbile ambayo Mungu alimuumbia mwanadamu.
Kikubwa ni kuendelea kusameheana tu. Nafikiri unajua madam ukishajua udhaifu wa mtu mwingine ambaye unaishi naye, inabidi uende uishi katika udhaifu wake huo.
Kabisa kabisa. Yeah.
Kama unapata fursa ya kumrekebisha, basi unamwambia bana, hapa tunapaswa kuishi hivi. Hata maandiko matakatifu yanasema mtu akikosea mpeleke ngazi hii hapa, asiposikia mpeleke ngazi nyingine, asiposikia muache.
Yes.
Yeye mwenyewe ataona matokeo ya kile ambacho anakifanya. Mwalimu, upo hapa bado unaendelea na majundo ya kimuziki. Kama nilivyosema, muziki ni mpana na elimu yake haina mwisho.
Yes.
Labda kwa miaka mingine mitano unajionaje
Kwa miaka mingine mitano
mbele?
kwanza nataka ni concentrate sana kwenye kinanda. Kwa sababu nimegundua pia hata wapiga vinanda tumekuwa wachache, hasa wale ambao wako prominent wamekuwa wachache kiasi kwamba wakati mwingine sijui tunaleta kiburi kwenye hizi kwaya zetu. Utakuta mwalimu hawezi kwenda kufundisha kwaya mpaka wampe kidogo hela, hawezi kwenda kwenye kwaya mpaka si wamtoe hivi. Wakati mwingine hata sare za shule, sare za kwaya hatushoni, tunataka tushone na kwaya.
Za kwaya.
Umeona? Kwa hiyo wakati mwingine tunawapa mzigo, tunazipa mzigo kwaya, na kwaya zetu kwa mfano mara nyingi zinakuwa hazina kipato kikubwa zaidi ya kwenda kurekodi na kuuza hivyo vitu.
Yes, kipato ni cha chini.
Na huwa sipendagi kuona kwa mfano kwaya na kwaya zinakuwa na beef, afu zote ziko kwenye parokia moja. Mwalimu wa kwaya hii, kwaya hii kikosa mwalimu hawezi kwenda kufundisha. Kitu ambacho sasa wakati mwingine nikikaa na wanakwaya nawaambiaga, jamani, hii field tulioingia ya muziki, kumbukeni alikuwa anaimba Lucifer. Na kilichomtoa kule ni kiburi chake cha uimbaji, lakini pia. Kwa hiyo sisi tuko huku tunashindana naye, tuangalie sana tusiingie katika huo mtego. Kwa sababu Mungu ameleta muziki, lakini wewe sasa ndo wa kudetermine uimbe muziki wa aina gani wa kumpendeza Mungu na kuwabariki wenzako. Umeona? Kwa sababu kuna wengine anaimba wimbo lakini anachokiimba sio chenye maadili. Anaweza mtu akaimba tu matusi, lakini ni wimbo wake huo. Umeona? Kwa hiyo huwa napendaga kuongea na wanakwaya hivyo na walimu wa kwaya pia hivyo. Tukiondoa kiburi namna hiyo, tutamwimbia Mungu katika roho na kweli, kama salamu yetu ya wakati ambao tunaitumia sasa hivi. Yeah.
Mwalimu, kwenye hizo nyimbo zako ambazo unazo sasa hivi,
Yes.
kwa namna ya pekee wimbo wa Nasikia Bwana Unaniita, kuna kwaya au kiongozi fulani ashawahi kuita sehemu kwa namna ya pekee kutambua huo mchango wako ambao umeonyesha kwenye maadhimisho haya ya mito mitakatifu?
Yes. Kwa kweli sikumbuki. Sikumbuki.
Sikumbuki. Basi ipo, mimi nina imani ipo siku utaitwa tu, kwa sababu mchango wako.
Labda Jugo mvoniita hivi.
I say hongera. Basi haina shida, sisi tutakuita pia kwa namna ya pekee. Nafikiri hapo tumekuita kwa ajili ya kipindi, lakini tutakuita pia kwa namna
Kuna moja nimeisahau. Kama mbili, kuna event kama mbili. Nilishawahi kwenda Mafinga na Dodoma kwenda kuwa mwamuzi wa zile kwaya ambazo zile matamasha yale.
kwenye matamasha.
Kuamua kwaya bora ni ipi. Yes.
Sawa, ni hatua pia. Nina imani ipo siku watu au kanisa litatambua tu mchango wako, kwa sababu kama ambavyo mimi nimekuambia awali kwamba tangu nimeanza kuhudhuria maadhimisho ya upadrisho na nadhiri, sikumbuki kama kuna adhimisho lolote nimeenda kati ya hayo huo wimbo haujapigwa.
Yeah.
Sikumbuki. Yaani inakuwa kama ni kama hakuna ukamilifu fulani hivi wa ile misa bila kupiga wimbo Nasikia Bwana Unaniita. Yaani kwa kweli tumshukuru Mungu.
Tumshukuru Mungu.
Neema na vipaji ambavyo Mungu anaweka ndani ya watu wake, na ndio maana kanisa tunaendelea kujivunia watunzi mbalimbali na wanamuziki mbalimbali ambao mnaendelea kupamba maadhimisho ya misa takatifu. Kwa sababu kuna padri mmoja aliniambia siku moja akasema wanakwaya wanawasaidia waumini kuinua mioyo kwa Mungu.
Yes.
Kwa hiyo ni wazi kabisa kwamba kupitia tungo mbalimbali tunatafakari sana. Kuna wakati unaweza kuwa unajiuliza, hivi huyu mtunzi wakati anatunga wimbo alikuwa wapi? Yaani ni kama sasa unavyoimba wimbo na kutafakari ile melody, unaweza kusema ni haupo duniani yani. Upo sehemu fulani vya tofauti sana. Lakini ni kwa ajili ya vile vitu au vipawa ambavyo Mungu anawajalia watu wake, kwa namna ya pekee ninyi watunzi.
Okay.
Kwa tunaendelea kuwapongeza na kuwashukuru kwa namna ambavyo mnalisaidia kanisa katika haya maadhimisho ya misa takatifu, na kama tulivyosema kwamba mnawasaidia sana, mnatusaidia sana waumini kusali vizuri.
Amen.
Ndio maana kwenye maadhimisho haya ukiondoa kwaya, yani ukipiga picha kwamba adhimisho bila kwaya, yani unaona kabisa mbona hapa ni kama hamna kitu.
Yeah.
Yani inakuwa ni kitu fulani cha tofauti. Lakini ukiwepo na kwaya kunakuwa na hali fulani ya tafakari ya juu zaidi.
Of course, yeah.
Kwa hiyo tunaendelea kuwaombea ili Mwenyezi Mungu azidi kuwaimarisha, asiwaondolee Roho wake Mtakatifu ambaye anafanya kazi ndani yenu.
Yes.
Nina imani sio ninyi ambao mnafanya.
Amina kabisa.
Kuna wakati unaweza ukafanya jambo ukajiona, huyu ni mimi huyu. Sina imani. Sijui kama ushawahi kama ni wewe unafanya hicho kitu.
Na mimi imenitokea sana kwenye maisha yangu. Sio tu kwenye kuingia seminari, lakini nakumbuka wanasema ukiomba kazi lazima na referee. Mimi nafasi zangu ambazo nimezipata za kazi, nasema Mungu mwenyewe ndo anatenda.
Unajiuliza hapa nimepitaje pitaje?
Nimepitaje pitaje. Kuna interview moja nakumbuka ilikuwa Dar es Salaam. Yule secretary nafikiri alichukua majina yale yote anayo. Nimehisi. Alafu baadaye akaja mtu aliyapunguza mengine. Wakati yeye yuko alishatupigia simu twende. Nafika kwenye interview nakuta kwamba jina langu alipo tena.
Jina lako halipo tena.
Na watu wameshamaliza interview, wale wanafanya interview wametoka nje wanavuta sigara. Wananiuliza wewe vipi? Nikamwambia mimi nimepiga simu nije nifanye interview. Mbona katika ile majina tulioita wewe haumo?
Haupo.
Nikamwambia nipo. Sasa ningekujaje?
Mbona nilipigiwa simu?
Nimepigiwa simu. Wakaniambia unaitwa nani? Nikamwambia naitwa fulani. Jamaa akasema yule mwenyekiti sawa ile interview. Akasema sikabakia mmoja tu. Hebu tumsikilize anasema nini naye. Nikaingia.
Ambaye ndio wewe wa kusikiliza.
Mimi ndo wa mwisho yani, wenzangu wote wameshamaliza wameondoka. Nikaingia kule nikafanya ile interview, huwezi kuamini tena katika watu watatu waliochaguliwa katika kundi zima, mimi niko mmoja wapo.
Kweli?
Yes.
Yaani wewe maisha yako yamekuwa ni adhalizali.
Ya zali zali.
Yaani wewe ni tatu tu takriban.
Tatu. I say haya maisha. Sasa ukiziangalia hizo sasa, hapo kuna mkono wa Mungu. Kwa hiyo yeye akinifanikishia hivi, mimi sina budi kurudisha kile hata kama ni kidogo.
Kabisa.
Sasa kwa njia gani? Na kwa njia ya talent ambayo amenipatia.
Aisee, hongera sana mwalimu.
Mungu ana hela nyingi sana, siwezi kumpa za kumtosha. Zaidi ya kutoa kile kitu kitumike kwa ajili ya watu wengine ambao ni wa kwake yeye sasa.
Ndio maana tunaambiwa kwamba hakuna kitu ambacho tunaweza tukampa Mungu kikaendana na yale mema ambayo sisi anatujalia katika maisha yetu.
Anatujua yeye. Yes.
Hatuna.
Hamna.
Ya tunapopata nafasi ndogo ndogo kama hizi za kumtumikia na nini, inabidi tuzitumie vizuri ili aendelee kutushushia neema na baraka zake. Bila shaka ni katika hayo ndio maana tunapata baraka nyingi maishani.
Kabisa kabisa.
Hatujui wakati fulani tunapita kwenye njia ambazo au tunapenya kwenye mitego ambayo hata sisi hatukutegemea, au tunaingia kwenye fursa ambazo hata sisi hatukutegemea kama ambavyo unasema.
Yes. Yes.
Tunajiuliza hapa tumeendaje endaje? Kumbe ni zile baraka ambazo Mungu anatujalia kupitia zile kazi ambazo tunafanya kwa ajili yake. Kwa hiyo hiyo mwalimu ikupe moyo kwamba uendelee kupambana. Tunajua changamoto ni nyingi sana kwenye utume wa uimbaji. Zipo nyingi sana changamoto za kimwili na za kiroho, ziko nyingi sana. Waimbaji nafikiri kama wanatazama wanafahamu namna ambavyo kuna changamoto za namna hiyo.
Sawa.
Lakini changamoto zisitoshe kurudi nyuma. Zisitoshe kurudi nyuma.
Amina.
Zinapotupata tusimame kama Yesu alivyoanguka mara tatu.
Exactly.
Angeanguka mara ya kwanza nikata tamaa, nikasema mimi siwezi kuendelea, nimeanguka nimeshachoka.
Yes.
Lakini aliinuka, akaenda, akaanguka tena, akainuka, akaenda, akaanguka tena mara tatu. Lakini aliendelea kupambana.
Kabisa.
Kwa hiyo mwalimu ikutie moyo, hata kama response ya watu ambao wanapokea kile ambacho unawapa inakuwa ni ndogo tofauti na mategemeo yako, isikuangushe.
Amina.
Kwa sababu wewe unafahamika bana. Kuna wakati unaweza ukakaa, ina maana hawa mbona mimi wanisikilizi?
Amina.
Mbona mimi nina uwezo tu ambao ni wa kujitosheleza, lakini hawanipi ile heshima ninayostahili. Isikukatishe tamaa. Yaani kama watu ambao wapo karibu na wewe hawakusikilizi, kuna watu wako mbali hawakufahamu, lakini wanakuheshimu sana.
Kabisa.
Ikiwa ni pamoja na mimi. Mimi pamoja na kameramani wangu nafikiri tulikuwa tukufahamu bana.
Nashukuru Mungu.
Lakini kupitia kazi ambazo unafanya na watu wanaokufahamu, tukamwambia bwana kuna yule mtu ametunga nasikia Bwana unaniita, yuko Morogoro hapa.
Okay.
Na mimi nikasema nitamtafuta huyu, nitampata tu.
Okay.
Mwalimu, hongera sana kwa kazi na utume ambao unaofanya. Endelea kupambana, Mungu ni mwema, ataendelea kukujalia wingi wa neema na baraka zake za daima.
Kabisa.
Umeimba kwaya ngapi tangu umeanza utume wa uimbaji?
Nimeimba kwaya nyingi sana.
Ni nyingi. Mm.
Sababu Morogoro nimeimba St. Patrick's.
Mm.
St. Patrick's nimeimba kwaya mbili. Wakati nasoma nilikuwa naimba na Cecilia, ambapo kipindi hiko iko chini na Lukando.
Mhm. Mm.
Nilikwambia kwamba baadhi ya mambo ya muziki tumejifunza kwa hao walimu.
Eh.
Baada ya hapo nilipomaliza, kwa sababu dadangu alikuwa anaimbia St. Patrick's Choir, akaniconvince kwamba nikaimbe kwenye kwaya yao.
Mhm.
Nikaenda nikaimba hapo, lakini pia nimeimba parokia ya Bigwa, nimeimba parokia ya Mgolole, nimeimba parokia ya Mtakatifu Roho Mtakatifu, nimeimba St.
Mm.
Monica Kionda, nimeimba St. Mary's Modeko, provided wana uhitaji na wakinihitaji naenda.
Mm. Mm.
Na mikoani ninapoenda likizo popote pale, lazima kitu cha kwanza nitafute kwaya iko wapi.
Mm. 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 Mm.
Yes, na ndio maana hata juzi kwaya ya kanisa la Watakatifu wote walikuwa wanataka kwenda kurekodi, walikuwa na kazi yao, waliniambia wanataka waifanye iwe nzuri zaidi, waipeleke kwa mfadhili wao bungeni.
Mm. Mm.
Kwa nao waliniomba nyimbo, ndio hizo. Nao tena walikuwa wanataka wanipe na hela, nikamwambia bwana, hiyo ni kwaya yangu.
Mm.
Nyinyi kaimbeni, mkibarikiwa tutaonana hapo baadaye, lakini siwezi kuwatangulizia hela afu nyinyi mnanipa hivi.
Mm.
Mara nyingi naepuka hiyo kwa sababu tunafanya kazi ya Mungu.
Mm.
Na kingine ambacho nimejifunza, mafunzo sisi yako mengi ya kumjua Mungu. Ukienda kwenye internet, kwenye YouTube unajifunza kwamba Yesu alisema kwamba yeye sio wa ulimwengu huu, ila kuna mtu wa ulimwengu huu.
Ndiyo. Mm.
Kwa hiyo kuna two worlds, kuna dunia mbili zinakinzana hizi.
Mm.
Sasa wewe utamtumikia yupi kati ya hizi dunia mbili? Ulimwengu wa giza au ulimwengu wa mwanga?
Mm.
It's better ukachagua ulimwengu wa mwanga ambao Yesu ndio mwanga wa ulimwengu.
Mm.
Kwa hivyo vingine vitakuja kwa nafasi yake tu.
Mm.
Kama pesa itakuja tu. Ukifanya vizuri itakuja.
Mwalimu, wapo watunzi wengi ambao walikutangulia kabla yako na wakawa wanafanya vizuri, wengine wewe ulikuwa ni wao walikuwa ni mfano bora sana wewe kuwaiga wao.
Yes.
Ni walimu gani ambao unawakubali sana au unaona mchango wao ni mkubwa sana kwenye mafanikio yako kimuziki?
Uzuri napenda kujifunza kwa kila mwalimu ninayekutana naye. Kwa hiyo kuja kila kwaya nikutana naye, nikikuta kuna mtu amenizidi, huyo nitamganda.
Mm. Mm.
Nitamganda kwa chochote ile aweze kunifundisha zaidi. Kama ulivyoongea pale awali kwa muziki ni kama lugha, haina mwisho.
Mm. Mm, haina mwisho.
Kila siku unapojifunza unajifunza kitu kipya, kila kitu kipya, kitu kipya.
Mm.
Na sasa hivi sasa kwa sababu tumeletewa na mambo ya internet, ukipata nafasi unaingia unajifunza kitu kingine.
Mm. Unaingia unajifunza. Mhm.
Yes.
Kwa hiyo ni walimu wapi ambao unawakubali? Aidha wanaweza kuwa wale waliotangulia mbele ya haki au waliopo, yani general.
Okay. Kwa kweli ingawa Mgando sijui kukaa naye, lakini muziki yake nilikuwa napenda kuangalia kwa nini hapa ametumia kodi hii na sio hii.
Mm. Mm.
Lakini ukiipiga kwenye kinanda inalia vizuri.
Mm. Nalia vizuri.
Umeona eh?
Ah, ulikuwa kama mbona kama alienda tofauti.
Yes.
Eh.
Na kuna baadhi ya kinyimbo kama huko makini unazikosea kuzifundisha.
Mm.
Kwa hiyo Lukando, Mgandu alikuwa ni inspirational kwangu.
Mgando. Mm. Mm.
Lakini kwa Morogoro hapo kina Mwalimu Basil Lukando.
Mm. Lukando ndo ametunga sasa wakati umefika.
Yes, yes.
Okay. Ni Mungu wangu, okay.
Nikupe nini Mungu wangu, nikupe nini e Mwokozi.
E Mwokozi.
Kwa hiyo anazo nyingi sana. Na kwa sababu nilikuwa nampenda, nyimbo zake nyingi sana nimefundisha.
Mm. Mm.
Sasa wakati umefika wa kushika nilicho nacho, vema niende kwa Mungu nitoe zawadi.
Nilicho nacho kwa wema niende kwa Mungu nitoe sadaka.
Sasa hivi sadaka eh?
Mhm.
Basi hivyo, lakini nyingi.
Mhm.
Asante Mungu Mwenyezi kwa kutulinda mpaka leo, kuvuka wiki salama twashukuru.
Mm. Yes.
Nyingi anazo nyingi sana.
Ndiyo. Mhm. Wengine?
Lakini pia kuna waliopita Morogoro, yuko Mkomagu, na hasa ile misa yake nikiangalia na ile mikato.
Ya Mkomagu. Bwana utuhurumie.
Yes, yes, yes. So great mass so far.
Okay. Ya, nzuri sana.
Naipenda sana eh.
Nzuri sana. Amina kuu.
Eh.
Ah,
Yes, yes. Amina, amina, amina.
amina. Ehe, mwingine?
Kwa Morogoro, lakini huko nilipopitia sasa nimekutana na kina mwalimu kama vile Gabriel Mkude Sekulu.
Mkude.
Yeah.
Mm.
Nilikuwa napenda sana the way alivyokuwa anakitekenya kile kinanda, kwa sababu watu wengi tunajifunza kinanda, kitu kikubwa wanasema weka vidole vikae vizuri.
Mm. Mm.
Lakini huyu jamaa nimemkuta yuko tofauti.
Eh.
Anapoweka dole na kitu kinachotoka tofauti.
Eh. Tofauti kabisa. Unasema kwamba vidole havimati bana.
Kwa hiyo nikasema ni kipaji wakati mwingine.
Position ya vidole haimati kwamba muziki unatokaje.
Hapana, hapana. Ehe.
Mm.
Isipokuwa unazingatia kile ambacho kipo pale.
Mm.
Na ndio maana Mkude nafikiri mpaka sasa hivi yuko Kenya anafanya shughuli zake.
Mm.
Arusha tena haimtoshi.
Wakenya ndio wanakuja kumchukua.
Yes, nimeona ya, kipindi cha hivi karibuni yuko sana Kenya.
Yes.
Aisee. Mwalimu, hongera sana. Hongera sana, nikushukuru na nikupongeze kwa utume ambao unaendelea kuufanya na unaofanya sasa.
Asante sana.
Lakini kabla hatujawaga watazamaji, kama una neno lolote la kuambia watazamaji ambalo nimesahau kukuuliza pengine, au kipi ambacho watazamaji hawakijui kutoka kwako?
Labda jamani, kuimba ni raha, na hasa ukiimba zile nyimbo zenye maadili ambazo haziwaathiri watoto wetu, vijana wetu, wa Tanzania kwa ujumla, lakini pia zinampa sifa na utukufu Mungu. Kwa sababu kama nilivyosema awali, tunazo dunia za aina mbili, kuna ulimwengu wa mwanga na ulimwengu wa giza. Hawa wote wanampigania mwanadamu, wanamtaka mwanadamu huyo huyo mmoja. Kwa hiyo tuwe makini pia tunavyotunga hizi nyimbo, hata wale wanaotunga nyimbo za Bongo Flava na miziki mingine, tuwe makini kwenye kuselect maneno na tunachokiimba. Tunaweza tukajikuta tunaimba lakini tunamtukuza shetani katika ulimwengu katika ule ulimwengu wa pili.
Shetani.
Kwa sababu mwisho wa siku Mungu anataka kuwini soul zetu na roho zetu, na shetani katika upande wake anataka kuwini huku Lakini mara nyingi utakuta kundi kubwa linaenda huko kwa sababu anajua kuna pesa.
Nafsi zetu.
Na shetani alimwambia hata Yesu, ukinisujudia nakupa utajiri. Utajiri ni pesa. Lakini kwa sababu Yesu ameweza kuresist, na sisi tunajiita wafuasi wa Yesu, tujitahidi tu resist. Tunajua kazi ni kubwa na ni ngumu na mashindano ni makubwa ya kushindana na hizo ulimwengu mbili, lakini nawasihi mara zote tujaribu kumwangalia Yesu amefanya nini, tuangalie watakatifu wake walifanya nini. Basi na sisi kama watakatifu waliweza, na sisi tunaweza katika udogo wetu. Wanasema tufanye kidogo kidogo kidogo, lakini chenye utakatifu, ili tuweze kutukuzwa na Mungu wetu, na sisi tuweze kumtukuza Mungu wetu na sisi tupate kutakatifuzwa.
Takatifuza.
Basi ni hayo tu, niwatakie siku njema na Mungu aendelee kutubariki. Asanteni Jugo Media, endeleeni hivyo, kwa sababu katika ulimwengu huu hamna kitu ambacho kina gharama kubwa kama media. Na ukiangalia vyombo vyote vya habari vinagombania anga. Anga ndo linatoa media nyingi sana. Huko kuna ma TV huko, kuna maredio huko, kuna simu huko zinapigwa. Kwa hiyo tukipata chombo kama hiki ambacho na chenyewe kinarusha huko kwa juu, anatusaidia kwenye mapambano kwa ajili ya kumshinda ule ulimwengu wa giza. Kwa sababu wanasema unaposikia kitu mara kwa mara kinakukaa kwenye kichwa chako.
Kichwani.
Ukiona kitu mara kwa mara kinakukaa moyoni mwako, katika kichwa chako.
Akili.
Na ndio maana Yesu alisema take heed of what you hear and what you see. Kwa sababu vinaenda ku affect. Media ina affect sana ubongo wetu pamoja na ambavyo tunaviona. Kwa hiyo tujitahidi mara zote tuchague media ambazo ni nzuri, kuziangalia, kuzisikiliza, kwa sababu mwisho wa siku ndio zinaweza kutengeneza mindset yetu sisi hapa. Kwa hiyo nawashukuru sana Jugo, muendelee na kazi hiyo.
Asante sana.
Mungu awabariki.
Kumbe mwalimu ulipaswa kabisa kuwa naniliwe. Naona kabisa una wito. Umetoa mahubiri mazuri kabisa. Kweli ule wimbo nasikia Bwana ananiita ilikuwa ni wa kwako kabisa, eh? Tungepata mahubiri kama haya tungepata wapi bwana? Haya mahubiri nitakiwa yakae kanisani bwana, eh?
Nitatoa kwenye nyimbo.
Sema ndio hivyo, yes.
Nitatoa kwenye nyimbo.
Maadamu una sehemu nyingine ya kupeleka mahubiri, sio mbaya. Utume ni ule ule. Injili inaenda ulimwenguni kupitia namna mbalimbali.
Kabisa. Yeah. Yeah.
Mababa zetu wa kiroho wanatupelekea injili, tunasikia, na pia kama ulivyosema media zinavyochukua mambo kama haya na kupeleka ulimwenguni, watu wanasikia pia, na mwenye moyo wa kubadilika anaweza kubadilika na maisha yakaenda.
Yeah.
Kwa mwalimu, mimi nikupongeze, lakini kabla tujamaliza tena, tuimbe bwana, nasikia Bwana ananiita.
Amina sana.
Wewe unaimba sauti ya ngapi? Utaimba ya kwanza?
Yoyote.
Ah, wewe utaimba ya kwanza.
Okay.
Mimi nitaimba ya tatu.
Haina shida.
Haya. Nasikia Bwana, nasikia sauti ya Bwana inaniita, nasikia sauti ya Bwana inaniita, nichague mimi, nitakase uovu wangu Bwana, nichague mimi, niwe wako, niwachunge kondoo wako.
Nasikia Bwana unaniita, nasikia Bwana unaniita, nichague mimi, nitakase uovu wangu Bwana, nichague mimi, niwe wako, niwachunge kondoo wako.
Nichague mimi, nitakase uovu wangu Bwana, nichague mimi, niwe wako, niwachunge kondoo wako.
Nichague mimi, nitakase Bwana, nichague mimi, niwe wako, niwachunge kondoo wako.
Shairi unakumbuka?
Roho inataka kuitikia, mwili ni dhaifu, ninasongwa. Bwana nipe nguvu kuitikia, siku zote mimi niwe wako.
Tala.
Nasikia sauti ya Bwana unaniita, nasikia sauti ya Bwana unaniita, nichague mimi, nitakase Bwana, nichague mimi niwe wako, niwachunge kondoo wako. Nichague mimi, nitakase Bwana, nichague mimi niwe wako, niwachunge kondoo wako.
Mwalimu, nikushukuru sana.
Amina sana.
Nikushukuru sana na hongera sana kwa kipaji hicho ambacho Mwenyezi Mungu amekujalia.
Yes.
Endelea kumtumikia. Tunafurahi sana. Mimi nafurahia sana nyimbo zako. Ni mwonapo Yesu, bendera ile. Nazifahamu tangu kitambo sana, tangu nikiwa nakuwa.
Okay.
Nimezifahamu kupitia Radio Maria Tanzania. Kwa hiyo Nakupongeza na Mwenyezi Mungu aendelee kukubariki, na kama nilivyosema asikuondolee Roho wake Mtakatifu ambaye anafanya kazi ndani yetu, na ndio maana tunapata vitu vizuri kama hivi.
nashukuru. Asante, nashukuru.
Nakutakia kila laheri na utume mwema.
Amina, nashukuru kwa baraka yenu.
Asante sana.
Amina.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Jugo Media, Injili Kiganjani Mwako, huyo alikuwa ni Mwalimu Erick Lucas Maumba ambaye anajiita hivyo, anasema ni jina la babu yake, lakini anafahamika zaidi kwa Erick Lucas Mkude. Basi niseme asante kwa kuwa sehemu ya kipindi chetu siku hii ya leo. Mwenyezi Mungu akubariki sana. Endelea kutazama Jugo Media na kufuatilia vipindi vyetu mbalimbali ambavyo tunakuwekea, lakini zaidi sana maadhimisho ya misa takatifu ambayo yanatupa tafakari nzuri ya maisha ya kiroho yanayotusindikiza vyema kabisa katika tafakari njema ya maisha ya hapa duniani tunapojiandaa kumwendea Mwenyezi Mungu aliyo asili ya uzima wetu. Nikuage kutoka studio zetu hapa Jimbo Katoliki la Morogoro. Mimi ni Peter Kisoki, nyuma ya kamera alikuwa ni Rafael Mush, anajiita mzee wa takriban dakika 3. Mwenyezi Mungu akubariki sana na tunakutakia kila la heri. Asante.